Basi mmoja wetu asiweze kujizuia khairi kama hii kubwa ambayo kwamba inapatikaniwa katika hizi masiku 10 ya Dhulhijja, aweze kuipokea haya masiku 10 kwa kusoma Qur'ani huku akizingatia, kwa sababu faida ziko nyingi, na mtu ajitahidi kuhakikisha kwamba anamaliza Qur'ani katika hizo masiku 10. Na mna faida inayopatikaniwa katika kusoma Qur'ani majumbani kwetu. Anatufunza Mtume Muhammad kuwa katika nyumba ambayo kwamba Qur'ani inasomwa ndani yake inapatikana faida, miongoni mwayo ni nyumba kama ile, khairi inakuwa ni yenye kukithiri, watu wake wanakuwa na baraka, vile vile malaika wanakuwa ni wenye kuhudhuria katika nyumba kama ile, na mashayatini huweza kugura katika nyumba kama ile, hawawezi kukaa sehemu kama ile. Ama nyumba ambayo kwamba Qur'ani haisomwi ndani yake inakuwa ni nyumba ambayo kwamba mashayatini wanajazana hapo, kisha malaika hawakaribii katika nyumba kama ile, na dhiki na shida huwa kabili wale ambao kwamba wanaishi katika nyumba kama ile. Kwa hiyo hizi siku 10 tujitahidi kusoma Qur'ani majumbani kwetu, na vile vile tujitahidi kusoma Qur'ani misikitini. Tuhakikishe kwamba haishi hizi siku 10 ila tutakuwa ni wenye kuhitimisha na kumaliza Qur'ani. Na faida ya kusoma Qur'ani msikitini na kukaa msikitini ni kuwa malaika huombea mtu madamu yuko kwenye msikiti, ima anasoma Qur'ani ama anafanya dhikri yoyote ile, madamu yuko msikitini, malaika humwombea dua kwa kusema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu huyu mja wako, ewe Mwenyezi Mungu msamehee madhambi zake huyu mwanadamu. Kwa hiyo ni faida kubwa bila shaka, na tutaeleza na kuonesha njia ambayo kwamba itamsababisha mtu akitumia kumaliza Qur'ani kwa wepesi zaidi. Wametupangia maulama wetu kwamba mtu atakapotaka kumaliza Qur'ani katika hizi masiku 10, basi siku ya kwanza asome sura mbili, asome sura mbili. Naam, na Qur'ani siku zote huanza na suratul Fatiha, lakini wakataja suratul Baqara wa Ali Imran, bimaana atasoma suratul Fatiha, suratul Baqara na sura Ali Imran. Kisha siku ya pili atasoma kuanzia suratul Nisa mwanzo mpaka mwisho wa suratul An'am, na siku ya tatu atasoma mwanzoni mwa suratul A'raf mpaka mwisho wa suratul Tauba, na siku ya nne atasoma kuanzia mwanzo wa surati Yunus mpaka mwisho wa suratul Hijr, na siku ya tano atasoma kuanzia suratul Nahl mpaka mwisho wa suratul Anbiya, na siku ya sita atasoma mwanzo wa suratul Hajj mpaka mwisho wa suratul Qasas, na siku ya saba atasoma mwanzoni wa suratul Ankabut mpaka mwisho wa suratul Sad, na siku ya nane atasoma mwanzoni wa suratu Az-Zumar mpaka mwisho wa suratu Qaf, na siku ya tisa atasoma mwanzoni wa suratu Dhariyat mpaka mwisho wa suratul Mursalat, na siku ya 10 na mwisho ya hizi siku 10 ambazo ni mubaraka, siku ambazo kwamba ni tukufu, atasoma mwanzo wa suratu Naba mpaka mwisho wa suratu An-Nas, bimaana atasoma juzu moja ya Amma mpaka suratu An-Nas. Hizi ndio mipangilio ambazo kwamba imepangwa. Mmoja wetu akiwa anataka kumaliza Qur'ani, basi aifuatilie na itakuwa ni khairi kubwa. Tutaelezana nasaha muhimu, isimpite mmoja wetu fursa kama hii, kwa sababu ni siku ambazo kwamba hazijirudii, bali inajirudia. Mimi na wewe tuko leo, hatujui kwamba tutaikuta hizo masiku zitakazokuja baada ya mwaka huu. Kwa inshallah tutumie fursa kama hii ili tuweze kujichumia khairi, kwa sababu katika hizi masiku huzidishiwa na malipo katika matendo ya mmoja wetu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie tuwe min ahli alqur'ani wa khassatihi. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie tuwe miongoni mwa wale kwamba ni watu wake, na watu wake ni wale ambao kwamba wanajifungamanisha na Qur'ani. Alivyoulizwa sallallahu alaihi wasallama akasema, ahlullahi hum ahlul Qur'an, watu wa Mwenyezi Mungu ni watu ambao kwamba wanajifungamanisha na Qur'an, na wao ni special kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Barakallahu fikum wajuzitum anna khaira.